Ni mchezaji ambaye naye kama anaenda anapanda na kushuka pamoja na majeraha ya hapa na pale. Unadhani kwamba wachezaji hawa pengine na wale ambao hawapati nafasi sana katika kikosi kijacho cha ujenzi wa Young Africans ya msimu unaokuja wanapaswa kuwepo?
Kikubwa especially kwa wachezaji wa kigeni, cha kwanza ni msingi wa kumtua mchezaji wa kigeni. Mchezaji wa kigeni yoyote anaposajiliwa, kwa maana lazima awe na, sio lazima awe na uwezo, lazima athibitike kuwa na uwezo wa ziada kuliko wachezaji wazawa. Kwa hiyo hiyo ni criteria ambayo ndio maana ya kumchukua mchezaji wa kigeni. Kwa hiyo kwa wachezaji wa kigeni hapana shaka, kikubwa kinachotakiwa kuangaliwa ni lazima mchezaji wa kigeni awe athibitike kuwa na ubora zaidi ya wachezaji wazawa. Hiyo ndio criteria ya kwanza. Kwa hiyo kwa kina Chico Ushindi, kwa kina Heritier Makambo, hapana shaka benchi la ufundi linajua, lishafanya analysis na linajua mchango wao kwa kile ambacho wameshakitoa au na kile ambacho benchi la ufundi lilikuwa linakitarajia kutoka kwao. Kwa hiyo inategemea sasa na mipango ambayo watakuwa nayo kwa ajili ya msimu ujao, lakini mpango huo wa wachezaji wa kigeni ni lazima uzingatie mahitaji ya mchezaji wa kigeni, kwa maana lazima awe katika kikosi cha kwanza na lazima awe anategemewa, kwa sababu haiwezekani mchezaji wa kigeni akawepo hapa kwenye timu na gharama, unajua za mchezaji wa kigeni ni gharama kubwa, alafu haja perform, yani sio kuperform, hajatumika zaidi ya 50%. Sasa hiyo inakuwa ni matumizi mabaya ya rasilimali, sio tu rasilimali fedha, bali hata rasilimali watu.